From Dodoma, Tanzania, this is FGA News of FGA TV. First, let's get news headlines. Fountain Gate Arts and Cultural made a great mark last week. In Chambuzi Yakinifu, understand benefits behind Fountain Gate Arts and Cultural Festival. And in sports and entertainment, Fountain Dodoma are in final week for interclass competition. Welcome in 30 minutes of news, information and events that happened inside and outside of Fountain Gate Academy. Your anchor is Faraja Daniel. Welcome. Fountain Gate Arts and Cultural Festival made a mark last week.
After a wonderful, wonderful performance from all Fountain Gate schools in Fountain Gate Arts and Culture Festival, the school principal, Mr. Mjingo, invested the coming festival is going to be more exciting. The guest of honor, Mr. Baraka from NMB Bank, was surprised with his performance as he shared his feelings.
Shule za Fountain Gate, nina furaha sana kwa ajili ya siku ya leo. Tumekuwa na tamasha zuri sana ambalo kama Fountain Gate Schools ni tamasha letu la kwanza ambalo vijana wetu wameweza kuonyesha vile vitu ambavyo wanavifanya kule mashuleni. Ukizingatia tunapozungumzia Fountain Gate Schools tunazungumzia jumla ya shule 13 ndani ya nchi ya Tanzania. Tamasha hili limekuwa ni fursa kubwa kwa vijana wetu kuonyesha vipaji na ambavyo Fountain Gate tumekuwa tukivumbua kama ile nguzo yetu ya tatu ya ukuzaji wa vipaji inavyosema, na itakuwa ni platform ambayo kila mwaka watakuwa wanaonyesha kile ambacho wanakifanya. Na ukijaribu kuangalia kwa siku ya leo tumeanza katika ule uwezo ambao tumeweza kuanzia, lakini tunategemea mwakani tutafanya tamasha kubwa zaidi.
Sitakuwa mwingi wa fadhila kama nisipomshukuru tudhibitia ubora, kwa sababu yeye ndiye anayefanya ithibati ipatikane. Kwa hiyo kipekee ni kushukuru sana mdhibiti ubora, hongera kwa kazi nzuri. Lakini vile vile nishukuru walimu wote na familia yote ya Fountain kwa kazi nzuri ya kukuza vipaji, ya kuendeleza vipaji, lakini vile vile kazi nzuri ya kuwapa maarifa vijana wetu. Hongereni sana. Lakini pia niwapongeze wanafunzi wote wa Fountain Gate. Hakika wazazi wanaowatazama nao wanasema asante Fountain, kwa sababu kazi inayofanywa na walimu ni kazi kubwa ambayo kwa macho ya kawaida mzazi huwezi kuyamaliza. Kwa hiyo tuwashukuru wanafunzi wote kwa usikivu, uelevu na kuwa tayari kukubali kufundishwa na kufundishika. Kwa hiyo ninawashukuru wote. Lakini sasa kipekee tena niambatanishe na salamu kutoka benki ya NMB. Benki ya NMB tunawaahidi kwamba tutaendelea kutoa huduma bora.
Next year, Fountain set to hold the International Festival. Reported from Dodoma, I'm Alvin Major, FGA TV.
Thank you so much, Karen Yuan, for the reports. Pre-Form 5 students at Fountain Gate Dodoma High School share their exciting experience. Mwantumu Ali reports more.
After spending some months at Fountain Gate Dodoma High School, Pre-Form 5 students share their feelings to be part of the school.
Kwa majina naitwa Ken Christopher Edward, mimi ni mwanafunzi wa Preform 5, nimekuja hapa Fountain ya Dodoma kusoma. Nimekuta mazingira ni mazuri, yanashawishi kwa kweli, ni mazuri. Walimu ni wazuri, kama vile mimi nimechukua kombi ya CBG, kombi ya science, walimu wake ni wazuri kabisa na wote wanapatikana hapa. Ukiwa na shida unafuata mwalimu hivyo. Na si tu kwenye kombi ya science, kombi pia business, hizi za arts, zote zina walimu wazuri. Pia chakula ni kizuri, kina afya, kinaandaliwa vizuri. Yeah. Kwenye mambo ya sport pia kwa vizuri, watu wanacheza mpira, basket zote. Kuna walimu pia, kuna makocha. Yeah, hivyo. Kwa hiyo nawakaribisha wote wanaotaka kuja, wanakaribishwa katika Fountain Gate ya Dodoma. Karibuni.
Kwa majina naitwa Abubakar Fikiri Siaba, ni mwanafunzi wa Preform 5 hapa jijini Dodoma Fountain Gate. Nimekuja hapa takribani na miezi mitatu, na kiufupi shule ni nzuri, Mazingira yake pia ni mazuri. Pia nimechukua kombe ya HGK ni arts, lakini pia kuna kombe tofauti tofauti, kuna kombe za science na kuna kombe za biashara pia. Lakini pia shule ina support vipaji. Kwenye swala la talent inapokea vizuri. Mimi mwenyewe ni mchezaji mpira wa miguu na nimekuja nimekaribishwa vizuri, kuna makocha, kuna walimu wazuri, wanafundisha vizuri. Ukweli ni shule nzuri kwangu mimi. Nawakaribisha sana mje Fountain Gate iliyopo Dodoma. Mazingira yake ni mazuri, pia walimu wake ni wazuri, ina mandhari mazuri. Karibuni sana.
Studying at Fountain Gate Schools means a lot to students as it of knowledge, wisdom and talent development to them. FGA TV, Montumu Ali Omari.
This news gives us a time to get a short break. When we come back, we will continue. But keep following us on social media, Facebook, TikTok, YouTube FGA TV, and Instagram FGA_TV.
Mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Academy iliyopo Tabata Sigara jijini Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwako wewe mzazi au mlezi mwenye mtoto anayetaka kujiunga na shule, kuwa nafasi bado zipo. Nafasi zilizotolewa ni kuanzia darasa la daycare, middle class, baby class, pre-unit class, grade 1, grade 2, grade 3, grade 5 na grade 6, isipokuwa kwa madarasa ya mitihani, yaani darasa la 4 na darasa la 7. Shule yetu ina mazingira bora ya kujisomea, kukua na kumjengea mtoto uwezo wa kujiamini na kupanua wigo katika masuala ya michezo na kitaaluma. Lakini kubwa zaidi, shule yetu inatoa fursa kwa mtoto kuibua kipaji chake na kisha kukiendeleza ndani na hata nje ya nchi, yaani kimataifa. Ewe mzazi au mlezi, mlete mwanao leo katika shule yetu ya Fountain Gate Academy Tabata, penye misingi imara ya kimaarifa, hekima pamoja na vipaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0674660007 au 0787410641.
Dear viewer, we are back. Thank you for continuing to be with us. And now it's time for Je Wajua. Do you know how good Fountain Gate Arts and Cultural Festival was? Watch this, please.
Elite wajiandae. Elite poems, elite poems. Elite wajiandae. Elite poems, elite poems.
That was Jewa Jua, and now it's time for Chambuzi Yakinifu. In Chambuzi Yakinifu, we get to know benefits behind Fountain Gate Arts and Cultural Festival.
Sana kwa ajili ya siku ya leo. Tumekuwa na tamasha zuri sana ambalo kama Fountain Gate Schools ni tamasha letu la kwanza ambalo vijana wetu wameweza kuonyesha vile vitu ambavyo wanavifanya kule mashuleni. Ukizingatia tunapozungumzia Fountain Gate Schools tunazungumzia jumla ya shule 13 ndani ya nchi ya Tanzania, ambapo shule hizi 13 zinapatikana kwenye mikoa mitano. Mkoa wa kwanza tunaweza tukasema pale Dar es Salaam tuna shule mbili, shule ya awali na shule ya awali na msingi, na zote zikiwa pale Tabata jijini Dar es Salaam. Lakini pale Morogoro tuna shule mbili, tuna shule ya awali na shule ya awali na msingi. Hapa Dodoma tuna jumla ya shule tatu za awali, lakini tuna shule mbili za msingi na shule mbili za sekondari. Pale Mwanza Misungwi tuna shule ya sekondari kwa maana ya high school kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, na pale Manyara mjini Babati tuna shule ya awali na msingi. Tamasha hili limekuwa ni fursa kubwa kwa vijana wetu kuonyesha vipaji na ambavyo Fountain Gate tumekuwa tukivumbua kama ile nguzo yetu ya tatu ya ukuzaji wa vipaji inavyosema, na itakuwa ni platform ambayo kila mwaka watakuwa wanaonyesha kile ambacho wanakifanya. Na ukijaribu kuangalia kwa siku ya leo tumeanza katika ule uwezo ambao tumeweza kuanzia, lakini tunategemea mwakani tutafanya tamasha kubwa zaidi, na mwakani litakuwa tamasha la kimataifa, na tunategemea tutashirikiana kwa karibu na serikali yetu ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya kitu kikubwa ambacho kitakuwa kinaitangaza nchi, kutangaza mkoa wetu wa Dodoma, kutangaza mikoa yote ile ambayo shule zetu zipo, na kuweza kuhakikisha kwamba tunaonyesha vipaji vya wanafunzi. Unapoisikia Fountain Gate unaweza ukafikiri kwamba ni tunafanya sports and games peke yake, lakini leo tumeweza kuonyesha kwamba it's not only sports and games, lakini tunafanya na talents zingine. Haswa siku ya leo tulikuwa tunaonyesha ni talents ambazo zinahusiana na arts and culture, kwa maana ya sanaa na utamaduni. Na kipekee kabisa ni washukuru wote ambao wamehusika, washukuru wakuu wa shule wote wa Fountain Gate, wa viongozi wote wa Fountain Gate, bila kuwasahau wakurugenzi wetu wa Fountain Gate Schools, na kipekee kabisa nisiwasahau na nyie waandishi wa habari ambao mmekuwa nasi kuanzia awali na mnaendelea kukuza vipaji vya vijana wetu ambao nao kwenye eneo la habari nako wana talanta katika maeneo hayo. Mungu awabariki sana na muendelee kushirikiana nasi ili mambo yaweze kukaa vizuri. Asante sana.
Dear viewer, let's get a short break. When we come back, we will join with Abdurrahman Kondo for sports and entertainment news.
Uongozi wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate iliyopo Dodoma Mlimo C inakutangazia nafasi za masomo kwa wanaotaka kuhamia na kujiunga na shule yetu kuwa nafasi bado zipo. Nafasi zinazotolewa katika shule yetu ni pamoja na madarasa ya awali, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la tano na darasa la sita. Shule yetu ipo katika mazingira mazuri ambapo tunatazamana na ofisi za waziri mkuu zilizopo Mlimo C Dodoma. Hivyo mazingira ya shule ni rafiki yanayomwezesha mtoto kukua, kusoma pamoja na kuendeleza kipaji chake. Hata hivyo, tunatoa fursa za bweni na usafiri wa nyumba kwa nyumba kwa watoto wanaokaa nje ya eneo la shule. Lakini pia suala la michezo tumelipa kipaumbele na hivyo tunakiibua kipaji cha mwanao na kukiendeleza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba zifuatazo: 0764313260 au 0752179369. Fountain Gate ni chemchemi ya maarifa, hekima pamoja na vipaji.
Selemani Mwalimu.
Thank you so much, Faraja Daniel, for giving me this opportunity to inform the FGA TV viewers on sports and entertainment news. My name is Abdurrahman Kondo. You're welcome. Fountain Dodoma Pre and Primary School are in final week for interclass competition. Susan Nassor reports more.
After competing in last few weeks in interclasses competition, Fountain Dodoma had announced this week to be final week for the tournament.
As different classes will play final games.
Kwa jina naitwa Sia Kiwelo, mwalimu msimamizi wa michezo Fountain Dodoma. Tuko siku nyingine tena tukiwa tumeianza wiki ya fainali, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa ligi yetu ambayo tunaita Interclass League Competition. Leo tumefanya fainali ya class 1 na class 2. Ushindani ulikuwa mkali, mzuri. Class 1 walitoka 1-1, tukaenda mpaka kwenye penati ambapo Leopard wameibuka mabingwa siku ya leo na furaha yao inaonekana dhahiri. Lakini kama unavyoona tumekutana kwenye fainali ya darasa la pili. Ushindani umekuwa mzuri, kuna mtu amepasuka goli 4-1. Ubingwa umeenda kwa Flamingo. Basi niwakaribishe tena, tukutane kesho. Tutakuwa tuna darasa la 5 na la 6. Fainali zitakuwa ni viwanja hivi hivi kama unavyoziona fainali zilivyo za moto. Kwa hiyo kesho kutakuwa kuna moto zaidi, kwa sababu kesho tutakuwa na fainali ya grade 5 na fainali ya grade 6. Na tukutane mchana, tutakuwa na fainali ya grade 7. Usipange kukosa, kuwa karibu sana na sisi kwa ajili ya kuhudhuria. Lakini kipekee kabisa kesho tutakuwa tuna mashindano ya UMITASHUMTA yanaendelea pale Dodoma Sekondari, na kikosi chetu cha shule kikiwa kimetoa wachezaji 10. Kasoro mmoja tu ndio natoka shule nyingine. Kwa hiyo kwetu ni fahari na faraja sana. Hiyo inaonyesha mashindano na mazoezi tunayofanya kila siku yanatupa matokeo kama hivyo ambavyo tumeweza kuchaguliwa wengi sana kufika. Kwa hiyo kesho pia Dodoma Sekondari kutakuwa kuna waka na Fountain itakuwa inawaka mahali hapo. Karibu sana viwanja hivyo pia vya UMITASHUMTA utatukuta. Asante.
Pupils at Fountain Dodoma had fun week as they had time to complete each other. Susan Nasoro, FGA TV.
Thank you so much, Susan Nassor, for the information. Parents were excited to see their kids performing during Fountain Gate Arts and Cultural Festival last week.
On Saturday last week, Fountain Gate Schools hosted Arts and Cultural Festival at Fountain Gate, Dodoma. Speaking with FGA TV, some parents were happy to see their kids' performance during the festival.
Kwa majina naitwa Oliva Egido Sugemalila, ni mkazi wa Dodoma, Meliwa. Nimeona ni vizuri sana sababu hii michezo inavyoendeleza watoto, wanakuza vipaji vyao na pia wanaweza kuelimika baadaye ikaja kuwasaidia katika maisha yao. Nilikipokea vizuri kwa sababu mtoto wangu pia ana kipaji, mdogo wangu ana kipaji na pia anaweza akakiendeleza pia maishani mwake.
Ya, ni miongoni mwa wazazi, naitwa Elisha Makarabo, ni miongoni mwa wazazi ambao nina mtoto na vijana wangu ambao wanasoma hapa Fountain Gate Dodoma. Linawajenga watoto wakiwa bado wadogo, wanaendelea kutambua utamaduni wao. Unajua nyumbani tunawalea, tunawaeleza tamaduni zetu huko tulikotokea, lakini wanapokuwa shuleni wanakumbushwa pia, inakuwa ni jambo zuri kwa watoto wanakuwa katika maadili ambayo wanakuwa wanaelewa tamaduni zetu za Kiafrika au tamaduni zetu za Kitanzania ziko namna gani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata kumaintain yale maadili yao.
The festival was conducted for the first time. It marked the future arts and cultural festival at coming days. Karen Yuan, FGA TV.
And here we come to the end of our sports and entertainment news. My name is Abdurrahman Kondo. Let me take you back to Faraja Daniel. Thank you.
Thank you so much, Abdurrahman Kondo, for sports and entertainment news. Before concluding, let's recap news headlines. Fountain Gate Arts and Cultural made a great mark last week. In Chambuzi Yakinifu, understand benefits behind Fountain Gate Arts and Cultural Festival. And in sports and entertainment, Fountain Dodoma are in final week for interclass competition. Dear viewer, thank you for being with us from the beginning to the end. On behalf of all who made this broadcasting possible, I am Faraja Daniel. Goodbye.